Leo nimependelea yani tuyazungumzie mambo yamekuwa nikipokea simu na message tofauti tofauti kwa watu wanaume wanatafuta ushauri wa kuongeza uume. Kasema hili lazima nilipangie topic yake. Sasa mimi nilikuwa nitakuuliza hivi, mwanaume, umeona wanawake siku hizi wako mbioni kuongeza makalio, alafu na wewe unataka uongeze uume. Kwa nini? Nani amekwambia yako haitoshi mpaka ukaongeze uume? Kwa nini usi appreciate? Kuna sababu nyingi kwa nini Mungu amekujalia ile alokuumba nayo. Maana hiyo alokuumba nayo kakupa ndo inaendana na mwili wako. Na anajua kiasi gani amekuumba ndani vile ulivyo. Damu inaweza kutoshea kupump vizuri kuisimamisha hiyo saizi ulionayo. Sasa kinachonishangaza, unataka uume mkubwa ili unaenda competition sehemu kuoneshana, au ukubwa wenyewe wa nini? Maanake hakuna mtu anauona wa nje isipokuwa yule mke wako uko naye ndani. Wewe unataka kuongeza uume. Kwa nini yani uongeze uume? Unajua ukiwa na fikra za kuwa uko na uume mdogo, unaathiri mapenzi yako na kufanya kwako mapenzi. Maanake immediately unapokuwa uko na mke wako chumbani, alafu yale mawazo yanakujia, jamani, kweli mimi yangu mbona ni kama ndogo. Muda huo huo italala. Maana fikra ushazileta na kila kitu kinapangiliwa akilini. Umetuma akili yako iwaze kuwa ni ndogo, na kile kinachowazwa kwenye akili ndicho kinachofanyika kwenye uume wako. Umewaza ni mdogo, ume lose confidence, haujiamini tena, hiyo inalala. Ama unamwaga dakika ni moja tu umeingia, ambapo sasa hayo ni matatizo mengine unajiletea. Unajiletea early ejaculation kwa sababu ya fikra potofu ulizonazo. Nani kakwambia yako ni ndogo? Kila mtu kaumbwa na saizi yake. Appreciate ile uko nayo. Wenye ndefu zaidi pia nao wana matatizo yao. Wewe hiyo yako kiasi ulionayo usitake kuongeza. Ifanyie tu zoezi na utakuwa sawa, itakuwa na misuli vizuri, itakuwa ina nguvu vizuri. Usitake kuongeza ukubwa, upeleke wapi? Unataka umize wanawake wa watu? Mkeo unataka umuumize alafu iweje? Maana mke ukimuumiza itakuwa hafurahii tendo la ndoa. Kinachofuatia baadaye ni kuachana, kugombana na mapenzi yanaisha. Manake yanapungua kila muda mnapofanya mapenzi, anaumia, anasema sitaki tena. Kesho akikuona hivi umekuja, ameshashtuka, ya Rabi, huu ndo yule yule tena, mimi nitamuweza? Kesho kesho kutwa ndo hivyo, mapenzi yameisha, yameanza kuisha. Unatafuta sababu, inakuwa ni hiyo. Usitake mambo makubwa. Ile ile uko nayo mwache mwenye kukupenda akupende na hiyo. Na tafadhali wale unajiona uko na uume mkubwa, usiogope kwenda hospitali uelezee. Kunayo pete fulani wale waliona ile ndefu wako recommended kutumia. Ukiona unaumiza wanawake, wana complain ama mkeo anakukimbia kila ukioa anakukimbia, na wewe mwenyewe ushajiona kweli una uume mkubwa, Dhakari yako ni kubwa. Jamani, nenda hospitali uelezee. Kwa nini wanaume mnaogopa kwenda hospitali kujieleza? Hata watu wanashikwa na infection anaogopa kwenda hospitali, unaona aibu kwenda hospitali kujieleza. Sasa nani atakwenda kukusemea wakati maradhi uko nayo wewe na umeyafunika? Siku hizi mambo yamebadilika kabisa. Ukiona kitu kinakusumbua ama kinakukera, open up. Enda kwa yule mtu unayemwamini. Daktari ni mtu unayemwamini. Enda umwelezee tatizo lako. Ni hivi na imekuwa hivi, mimi ni hivi, nitafanyika nini? Lakini usiniambie mimi unataka, usinifuate mimi ukaniambia unataka uume, uongeze uume uwe mkubwa. Mimi nitakwambia tu ufanye zoezi, usiongeze uume. Ukitaka mambo ambayo ni kuexplore, watu wanatumia, kuna Extensions watu wanatumia. Penis extensions. If you feel that unataka kubadilika kwa siku moja, nunua ile penis extension uvae, kuliko kusema unatamani. Lakini ile advice yangu kabisa ningependa nitoe, tafadhalini usitamani uume mkubwa. Huo ulionao uko sawa, na huo bora ujue kuutumia. Mwenye ile ndefu na mwenye fupi na mwenye iko size, bora ujue kutumia. Matumizi ndio muhimu. Usipojua kutumia itakuwa lawama. Maana unaweza kuwa na ndefu na haujui kuitumia, wewe waumizana tu, hujui style gani utatumia ambazo zitakuwa zamridhisha mwenzako, hazimuumizi. Manake lile tendo mnafaa kufurahia, hamfai kugombana, hamfai kuhisi maumivu, ukahisi machungu, ukaanza kuchukia. Manake kitu kikikuudhi, kikikuumiza, utaanza kuchukia. Ukianza kuchukia, basi tendo lote unachukia, na yule mtu unaanza pia naye kumchukia. Yale mapenzi, mahaba yanaanza kutoka. Sio jambo zuri. Tusitamani ukubwa wa kitu. Kile ulichonacho appreciate, uanze kukifanyia kazi. Ni leo ni kesho, jifikirie, jamani, style gani naweza kumfanyia mwenzangu akaridhika? Mkeo ni yule unafaa umjue. Mke mjue nikimgusa wapi anakuwa vipi, anapenda ipi. Mnakaa mnazungumza. Mimi nilishasema mapenzi mnayazungumzia kwenye meza, kama vile mnavyopanga budget ya chakula nyumbani. Inakuwa ni topic, mnakaa mnazungumza, jamani, wewe unaona tumefikia hapa, tufanye nini? Mimi kuna jambo jipya nimesoma mahali nataka tujaribu. Kuna mtu fulani nimesikia anazungumzia shanga. Mimi maishani kwangu sijawahi ona shanga wala sijui yatumiwaje. Mimi ningependa tutumie, tuone, tuhisi na sisi hayo mazuri nimesikia yakisifiwa, tuyahisi. Hayo ndio mambo mnakaa mkizungumzia. Pia nayo yani mapenzi yenu yanakuwa yana uwazi, mnazoeana, mko free, Mapenzi yani ni kuexplore. Kila siku unakuwa na fikra na ukue creative, mambo mapya mapya, lakini msiige mapya mabaya. Igeni mapya, ama yale kwako yatakuwa mapya, lakini kwa wengine pengine yamekuwepo. Ni vile tu haukuwa na ujuzi ama hukuwa umeyasikia au kuyaona. Sasa kwako wewe yatakuwa ni mageni. Mujaribu. Mapenzi yani yanataka kila siku yatiliwe nakshi nakshi. Wewe mwenyewe kila siku unataka sijui chai itiwe tangawizi, itiwe na iliki ndio iwe tamu. Sasa basi na mapenzi yanataka hivyo hivyo. Lile waridi kila siku nataka linapochanua chanua liwe lina mbolea na liwe liko na maji na lipate pia mwanga wa jua. Ndio mapenzi yanavyohitaji. Sasa msipofanya hivyo mapenzi munaumizana. Ama mwanamme anakuja anatoka alikotoka, hajakuja akamtayarisha mkewe, anamuingia moja kwa moja, unamuumiza. Unafaa umtayarishe mke wako, unamuandaa kwanza kabla umuingie, ili naye mwili wake ukubaliane na yale unayoyataka, alafu uanze kuridhia. Mwili ukianza kuridhia, mwanamke anaanza kuwet, unakuwa yani yupo tayari anakusubiri. Lakini ile umeingia nyumbani, umeenda umeoga, umekula, umemaliza, ama umeingia unasema umeshiba, unaingia kuoga mbio, ukija unamgeuza mwenzako, nataka. Yaanzaje tena hivyo? Tena nataka nkuwa watako uingie, hata hujamuandaa. Huyu mwanamke yuko very dry. Ukimwingia si unamchubua? Ama mnadhani huko kuchubua na nyinyi ndio mnaridhika? Wajua wengine ya sijui fikra zao ziko vipi, wanaona vile kuwa ameingia mahali ya peko wet, anaona basi ndio pazuri. Nashangaa mimi. Maana kuna safari moja nilikuwa nazungumzia redioni na kuna mwanamume alipiga simu akasema hajawahi kujua ama kuhisi mwanamke akifika kileleni. Nikamuuliza ati Hajui. Alafu ni mtu, ni kijana mwenye miaka 28 na ameoa. Masikitiko, hujui mke akifika kileleni anakuwaje. Hapo pana matatizo. Akiridhika hujui, asiporidhika hujui, au kelele zinakuchanganya, unajua karidhika kumbe anaumia. Hey, jamani, haya mapenzi tuyapelekeni polepole, tutaumizana kila siku, tuchukiane, unaacha huyu, kesho unaenda kwa mwingine, hali inakuwa ile ile. Maana kukimbia shida ama tatizo sio suluhu. Suluhu ni kujua tatizo liko wapi na utalifanyia nini. Maana watu wengi sasa hivi unaona ndoa watu wanateta, wanagombana, ukija ukifuatilia mwisho wa siku, mume wangu aniridhishi, mke wangu aniridhishi. Yaani mtafuatilia hizi kesi, mkija mkifika mwisho ni kuwa wao mwanamume anaingia kuchelewa, mimi hanitoshelezi, akija wao anaingia zake analala, mimi namtamani wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kuna wengine anamaliza mwezi mzima hamfanyi tendo la ndoa. Mna refresh vipi akili zenu? Tendo la ndoa linafaa kuwa kila wakati ikiwezekana, yaani kila siku ikiwezekana, ama mjipangilie wenyewe kwa wiki mnafanya mara ngapi? Lile tendo lina relaxisha mtu mind, anakuwa very fresh. Linatoa stress. Jamani, jambo la kuenjoy hili. Yaani inashinda hata gym inavyo refresh. Ukimaliza pale unajisikia mwenyewe umerelax, ni kama mzigo mkubwa ulikuwa umebeba umeshautua. Raha. Ndo pale wengine wanasema wanahisi weko they're in heaven. Wameshafika heaven tayari, alafu baada ya masaa madakika kadhaa unajipata uko chini pale pale ulipokuwa. Ai, jamani. Uume mkubwa, tunarudia pale pale, uume mkubwa au ule wa size au mdogo sio tatizo, wala isiwe shida na balaa. Tatizo ni jinsi gani unautumia. Ukishajua kuutumia hauwezi kukupa shida tena. Bora tu ujue kuutumia. Mwiko wako ule ujue kusongea sima, ugali yani. Unasongea ugali vipi ule mwiko wako ukishaujulia basi kila siku unataka ule ule mwiko wako, ukivunjika si ushaanza kupata balaa jamani. Mwiko mwingine nitaanza kutumia vipi, nitaanzaje? Maana ushauzoea ule. Na unajua unakwenda wapi. Ukienda kona kona mwiko wako mwenyewe umeuzoea. Waujua unapeleka wapi, ukifika hapo umefika mwisho. Sio kuumizana. Usitake uume mkubwa, ule wako ulionao unaweza kumridhisha mwanamke mpaka ukajishangaa. Bora ujiamini. Mwanaume tena tafadhali, sitaki kusikia ati vibamia sijui nini. Hiyo hayo maneno sijawahi yasikia. Ni mtu tu alikuja nayo. Alafu na wewe unayachukulia unayatia akilini. Oh, mi pengine nina kibamia. Nani kakwambia una kibamia? Alokwambia yeye atakuwa ni mdogo ama ni mkubwa? Kama ni mwanamke itakuwa yeye ndo mkubwa. Asikwambie hivyo bwana. Na wewe ukayachukulia juu juu yakawa yanakutia pressure mpaka ukakuwa uko na dakika mbili, dakika tatu umeshamaliza. Wakati unafaa uenjoy maisha haya kufanya mapenzi vizuri na kiurefu na kiupana. Wewe unajitilia rohoni na wasiwasi ndani ya moyo, oh, huyu sijui kama nitamridhisha, manake changu kibamia. Hakuna kibamia. Umesikia tena hilo litoe. Tena mimi sitaki kabisa kusikia mtu ananiambia mimi nataka ushauri wa kuongeza uume. Wauongeza upeleke wapi? Unapelekwa show wewe watu wakakutizame? Kama unaenda kuact pornographic. Maana hizo ndo zitakutia wazimu. Alafu nyinyi jamanini wanaume, wapendwa wanaume, Hizi pornographic hizi pia nazo zinawaharibu akili. Mkishaziona wale wanaume vile walivyo na ukubwa walionao, nyinyi akili zenu zinawachanganya kabisa. Unataka uume ulio vile. Utaupata wapi? Appreciate ule uko nao, cheza nao vizuri. Hata wale wanawake unawasikia wakilia kule kwenye hizo movie mnaangalia.
Hawaridhiki wengine, lakini weko biashara, lazima wapige kelele. Ndivyo alivyo, na huo ndio ukweli wa mambo. Otherwise mimi nashukuru sana kwa kila jambo, nawapenda sana.